Hallelujah. Beyond the sky. The sky is not your limit. You are beyond the sky. Bishop Florence Ndaki nakuletea tena kipindi kingine kizuri cha kukutia moyo, cha kukusaidia kujua kwamba nafasi yako sio chini. Bwana Yesu ametuweka juu wala sio chini. Sisi ni wa kwanza wala sio wa mwisho. Karibu tena na kutoka Aletheia Truth Ministries, tupo jijini Mwanza, ndizo baraka hizi nakufikia. Leo tunapoendelea na mfululizo wa vipindi vyetu na kitu kizuri sana, nataka tuongelee habari ya vipawa vyetu, karama zetu, elimu tulizonazo na namna gani Mungu anazitumia au amekusudia kutumia kwa utukufu wake. Wengi tunaenda shule, tumeenda kama tunaanza kwenda shule kama wajibu. Mara nyingi tunaingia shule tukiwa hata hatujui kwa nini tunaenda shule. Tuko watoto wadogo, chekechea, siku hizi vitoto vya darasa la miaka miwili mitatu vinaanza kupelekwa shule. Hata wakati mwingine wazazi tunafanya hivi kama wajibu, kwamba ni mfumo wa maisha. Mtoto akishakuwa akifika mahali fulani apelekwe shule, aanze kuimba hii ndio a a a a ina mkia mfupi a a a. Anaenda anasoma a e i o u, babe bibo bu, anafika mahali anaunganisha maneno, anafika mahali anaanza kujua. Siku hizi watoto wadogo wanajua my name is Florence, I come from wherever. Tunajua, lakini natamani leo tupelekane vizuri kama watu wa Mungu wenye maarifa, akili na neema ya Mungu, tujue elimu tunayopata si tu elimu ya kiroho ambayo labda watoto wetu tunawapa makanisani kwenye Sunday school na hatimaye wanaendelea kukua katika maarifa ya kimungu, lakini hata elimu ya kimwili tunaita secular education. Hiyo hiyo wanaojifunza shule, history, geography, science, language na masomo mengine, yana nafasi gani kwenye ufalme wa Mungu na yanatufaa vipi kujenga maisha yetu, kujenga ufalme wa Mungu na kuleta impact, kuleta athari kwenye dunia yetu. Leo natamani tuongelee pale kwa sababu naamini wengi tunapata fursa za kwenda shule kuanzia chekechea, shule za msingi, sekondari. Kwa kadiri sasa mtu anapata nafasi, wengine wanaenda mpaka advanced level, wengine wanapata neema ya kufika kwenye vyuo huko, whether kwa ngazi ya cheti, diploma, unapata degree yako, hata zaidi, hata kufika mahali kuwa profesa ni baraka. Lakini namna gani mambo haya yana faida, yanaweza kutupa nafasi? Mambo haya yanaunganikaje na baraka za rohoni ambazo wakati mwingi tunapozitafuta tunafikiri kupata kitu tofauti cha kiroho zaidi, cha kiungu zaidi, ndio mpango wa Mungu, tofauti na mfumo wa kawaida ambao Mungu ameuweka wa elimu zetu za kawaida za duniani. Natamani twende pamoja hapo, kwa sababu hata tunapokuwa na karama na vipawa vya asili, mtu anaweza kuwa na kipawa fulani, tunasema ana kipawa cha uimbaji, ana karama au ya uimbaji au ya kucheza mchezo fulani. Namna gani kipawa hiki kinaweza kikamsaidia mtu, kikampa nafasi mtu, hicho hicho Mungu akakitumia kumuinua, kumtukuza na kumweka mahali fulani. Tuanze na kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 18 mstari wa 16. Roho Mtakatifu, tunapojifunza mbele zako, tunapoenda kuliangalia neno lako, katufundishe, katuongoze, katupe nuru yako katika jina la Yesu, amen. Mithali 18:16, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Wow. Zawadi ya mtu. Sasa Kiswahili chetu tukisema zawadi ya mtu, neno zawadi lina maana mpana kidogo kwenye Kiswahili. Mara nyingi tukisikia tu zawadi tunafikiri ni kitu ambacho mtu amepewa na mtu, whether bure tu nimeamua kukupa zawadi, au umepewa zawadi kama matokeo ya kufanya jambo fulani zuri au kushinda mashindano fulani.
Lakini hapa zawadi naomba itafsiriwe kama kipawa, kwa sababu Mungu anapoweka ndani mwetu uwezo fulani, Mungu anapoweka ndani mwetu neema zake za kutufanya tuwe na matendo ya tofauti mazuri fulani, anatupa bure, anatupa kwa upendo tu. Kwa pia maana ile ile ya zawadi inakuwepo, lakini zaidi tumezoea kutumia neno kipawa, tumezoea kutumia neno karama. Maana haya yote kwa Kiingereza ni gift, na gift ndio inazaa neno zawadi. Zawadi kwa Kiingereza ni gift, lakini karama pia ni gift au talent, talanta. Kwa hiyo naomba tuitafsiri neno zawadi kwa maana ya gift. Sasa tunasema mtu ana gift, he's gifted. Anaongea, ana uwezo. Kwa mfano kuna wanasiasa, yani akisimama akiongea, hata kama akipewa dakika 5 anawaacha mnapiga makofi. Si tu maarifa ya darasani ya siasa, lakini pia ana gift, ana uwezo wa kusimama na kuongea labda na watu. Kuna watu wana neema au tuseme wana hizo talanta kwenye mambo ya comedy. Yani ana uwezo ambaye hata akiamua ongea sentensi mbili, akimaliza kuziongea anatuacha tunacheka. Hiyo nayo ni zawadi, ni karama ya mtu, ni kipaji cha mtu. Kuna watu wana kipaji cha kuigiza, kuna watu wana vipaji katika michezo, katika uchoraji. Sasa maandiko yanatuambia hiyo zawadi ya mtu. Naomba neno zawadi mimi nilitumie sasa kwa neno nilitumie kwa neno karama ya mtu au kipaji cha mtu. Kipaji cha mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Hapa naomba nianzie chini kwamba kuanzia kwetu wazazi, namna tunaona watoto wetu wana vipawa mbalimbali, namna tunaona watoto wetu wana uwezo katika mambo mbalimbali, tutambue kwamba hii ndiyo fursa ya Mungu ya kumuinua mwanangu. Hii ndiyo fursa ya Mungu aliyoiweka asilia kwa ajili ya kuja kumweka mwanangu mahali fulani pakubwa. Wengine tuna watoto tunaita watundu, lakini ndio hivyo, yani akisikia kuna mpira hakai ndani, hata ukimpa kazi atarashia rashia, akimbie akacheze mpira. Wengine kuna watoto ni wazuri kwenye kucheza muziki, kakisikia muziki mpaka unakauliza wewe umejifunza wapi hizi staili. Hizi zote ni zawadi za asili kwa mtu. Mtoto anaweza akawa bado mdogo, lakini hata anapocheza anachora na wenzake chini, tuchore samaki, kana kuchorea vizuri mpaka unajiuliza katoto kameweza weza vipi. Sasa tunapoanza kuona hizi karama ndani ya watoto wetu, tunapoanza kuona huu uwezo, hivi vipaji ndani mwa watoto wetu, naomba nikutie moyo ndugu yangu, naomba leo nikuhamasishe, msaidie mtoto kukuza kipaji chake. Msaidie mtoto kuendeleza ule uwezo wa asili ambao Mungu amempa. Tusipende kupuuzia. Wako watoto tumeshuhudia, wakati mwingine tunawaona live, wako majumbani, mitaani kwetu, wengine tumewaona kwenye mitandao. Katoto kadogo miaka 3 4, kana uwezo wa kutaja marais wote wa Afrika, kana uwezo wa kukutajia watu maarufu wote. Hiki ni kipaji kizuri. Mara mzazi unapoona mtoto wako ana uwezo fulani tofauti ndani mwake, naomba kumbuka hili andiko, hii ni zawadi Mungu amempa. Inaweza kumfikisha mahali pakubwa, inaweza siku moja kumtoa mahala, kumpeleka kwenye nafasi kubwa. Usizembee, usione mwanangu ni mtundu tu daima. Wakati mwingine sisi wazazi wa Kiswahili, katoto tukakifanya kinyume, usifanye hivi, kakifanya kameshakula mboko. Sio wakati wote tukimbilie kuwachapa watoto. Wakati mwingine tukiona mbali tutagundua yawezekana katika utoto wake na katika ufinyu wa maarifa kipawa chake hakitumii vizuri. Msaidie mtoto, mjenge, muongoze katika njia impasayo bila kuzima kipaji alichonacho. Wakati mwingine tuna mitihani wazazi tunafika mahala watoto wanaanza kuchagua masomo. Watoto wanaanza kuonyesha napendelea sayansi, na kwenye sayansi napendelea kuja kuwa daktari, napendelea sanaa, arts, lakini huko napenda nije niwe labda mfanya biashara, napenda nije niwe mwanasheria. Kuna hizo career ambazo ni general na zinakuwa rahisi kusemeka, lakini tusizime wakati mtoto ni mzuri kwenye kuchora. Yumkini angekuwa daktari pia angeweza kuwa daktari mzuri, lakini hata uchoraji ni karama ambayo inaweza ikamfanya akafika mbali, ambayo inaweza labda isiwe ndio main career yake, lakini ikawa ni kipato chake cha ziada cha kumsaidia kwenye maisha yake. Tusipende kuwavunja moyo watoto na vijana wetu wakati ambapo wanaonyesha wana ambition au wana mwelekeo katika mambo ambayo si yale makubwa sana ya kusema mwanangu atakuwa engineer. Ili neno nakumbuka hata mimi nimelitumia sana wakati mdogo, na unafikiri engineer sijui ni kuaje? Kumbe mainjinia hata wao wako wana vitengo vingi sana ambavyo ukishasema engineer, engineer wa nini? Kwa mimi nafikiri na ninaomba leo sisi wana wa Mungu turidhie kuona uwezo na neema ya Mungu si tu ndani mwetu. Nimetamani tuanzie ndani mwa watoto wetu, ndani mwa vijana wetu, lakini zaidi sana hata ndani mwetu. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, nikiwa tangu shule ya msingi nilikuwa napenda kuchora chora. Chora chora tu, na sikupata nafasi ya kupata mwalimu sana wa uchoraji. Kwa hiyo ni ule uchoraji tu wa kupenda, wa kucheza, wa kuigiliza. Ningeweza kuchukua postcard nzuri na nikachonga mwenyewe manila card, nikachora vizuri kabisa ikafanana, nikaandika kwa mkono lakini kwa font kama ya kompyuta, nikadecorate vizuri. Nyuma ninge design ka logo ambayo nilipenda mwenyewe inafanana fanana na jina langu, na zile kadi nilikuwa ni nzuri kabisa na uwezo wa kuuzia hata wanafunzi wenzangu. Lakini tukaenda tukafika mahala, nakumbuka nilikuwa form 4. Nikiwa form 4 nikapata fursa ya kufahamiana na watu fulani wa chombo kimoja cha habari, kwa sababu pia nilikuwa nina karama au kipaji pia cha kuweza kusimama na kuongea vizuri mbele za watu. Sina woga, si babaiki. Kwa hiyo ile ikanipa nafasi pia ya kuunganishwa na hawa watu wa media. Walipoona uwezo wangu wakaniruhusu kuwa ni mwanafunzi kwenye kile chombo, mafunzo, wakati pia nafanya nao kazi. Kwa hiyo nikapewa vipindi vya watoto na vipindi vingine, na at the same time nikawa naendeleza kipaji changu. Nilikuwa na kipaji cha kuchora, nilikuwa na kipaji pia cha kuimba. Bahati nzuri pale kwenye media pia walikuwa wana kikundi fulani cha uimbaji. Kwa hiyo nikaunganishwa pale na mwalimu kidogo, tukaanza unaimba si sasa tu kama kipaji cha kisichonolewa, mimi nikaanza kunolewa taratibu. Nakumbuka kama mwaka 1998 kukatokea, wakati ule ndio Mwalimu Nyerere Foundation inaanzishwa, wanafanya fundraising kwa ajili ya kuimarisha, na Mwalimu Nyerere mwenyewe alikuwa bado yuko hai, wakaja Mwanza. Sasa Mungu alinisaidia, kipaji changu kikanipeleka kwa wakuu, kwa maana ya wale wakuu wa ile media kama hatua ya kwanza. Lakini yule chief editor wa pale akiwa anafahamu kipaji changu akanisaidia zaidi, akanielekeza, hebu hivi vitu vyako unachora chora, wewe unaweza ukavidharau, lakini vinaweza vikawa na faida. Hebu chora vizuri, alafu kuna kitu mimi nitakuelekeza. Nikachora chora vizuri, akanielekeza. Kuna picha pia za marais wakati ule, ameshakuwepo Rais Nyerere, amekuja Rais Mwinyi, by then yupo Rais Mkapa. Nikatafuta picha zao, nikaigiza igiza, nikachora, ukiona inafanana na vingine vingine hapo, akanielekeza. Kumbe ananiandaa, tunaenda kwenye hafla ilifanyika hapa Mwanza, chuo cha benki hapo. Kukawa kuna hafla kubwa fundraising ya Mwalimu Nyerere Foundation. Nakumbuka kwenye ile hafla nilikuwa ni mwenye umri mdogo zaidi, maana ni binti tu nimemaliza form 4, naitwa mtoto wakati huo. Nikaenda na zile product zangu kama sehemu ya wachangiaji.
Na nikachangia kwa kuziuza, tukaziuza zikanunuliwa na wakubwa, maana pale walikuwepo marais, mawaziri, watu wa taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali, watu wa kutoka mataifa mbalimbali. Zikauzwa, na vile aliyezitengeneza ni mtoto. Nimesimama pale mwenyewe nilikuwa smart siku na suti yangu, lakini naonekana mdogo na product zangu, na mimi sikwenda kuomba msaada, nimeenda na mimi kufund ile taasisi, nimeenda kutoa na mimi kupitia kipawa changu na karama yangu. It was amazing. Ilikuwa nzuri, watu walifurahi, product zangu zilinunuliwa kwa malaki ya fedha wakati ule. Na ziliponunuliwa walionunua wakazitoa kwamba Mwalimu Nyerere yeye mwenyewe aende akapambe nyumbani kwake. Napanga nije niende nikatembelee Butiama, naamini nitazikuta japo miaka imeenda. Lakini kipaji changu, zawadi yangu kwa mara ya kwanza ilikuwa imenitoa kwenye level sasa za huku za mikoani. Nakumbuka by then wakati huo nilikuwa nimeshakutana mpaka na viongozi fulani wa kitaifa, kulikuwa kuna hafla fulani hapa Mwanza, nimeshapelekwa huko, lakini for the first time nikasimama mbele ya marais, nikapiga picha na marais. Nilikuwa na picha nimepiga na Rais Mwinyi, Rais Mkapa, Rais Nyerere wakati ule mstaafu, na mawaziri na viongozi mbalimbali. Kupitia tu kazi yangu nikapewa fursa maalum nipige nao picha, nifahamiane nao. Kina mzee Butiku hawa walikuwa wananifahamu, kina mzee Warioba wakati, maana ndio walikuwa wasimamizi wa hii foundation. Lakini nina mfano hai mimi wa namna gani zawadi ya mtu, kipawa cha mtu kinaweza kikamsimamisha mbele za wakuu. Kweli darasani nilisoma vizuri, uwezo nilikuwa nao na bidii nilikuwa nayo, lakini natamani kukuonyesha zawadi ya ziada ambayo hata shule, kwa maana ya shule, mimi sikuwa na mwalimu wa uchoraji wala sikuwa na mwalimu sana wa masuala ya muziki, ila kipaji changu cha asili mimi na familia hawakuona sababu ya kunibania, kwa nilipata fursa ya kujiendeleza. Akapatikana baadaye mtu akaona, akasema hii level ulionayo unaweza ukafika pakubwa. Akanipa na fursa zaidi. Je, mtoto wako anaweza akafika wapi? Je, wewe mwenyewe unaweza ukafika wapi? Kwenye uwezo wako mdogo ulionao, wakati mwingine tunaviona vidogo, labda hatujavinoa sana. Mwimbaji akipata na mwalimu, akapata na vyombo, akajifunza, amenolewa, amepata fursa. Wako ambao hatujapata hiyo fursa bado, tusizime. Wale waliopata fursa, karama zao, vipawa vyao, ujuzi wao, umepata nafasi ya kunolewa, ya kuwezeshwa kuwa na kiwango kizuri zaidi. Tumia kipawa chako, tumia karama yako. Mungu aweza kukutumia zaidi. Mungu aweza kukutukuza zaidi. Mimi nakwambia leo hapa unaniona kwenye simu yako, kwenye TV yako, lakini kidogo nilichonacho leo si jana na juzi nimeingia kwenye huduma nimesema niweze kutoa vipindi. Kuna mahali nimetoka taratibu, kuna mahali Mungu alinisaidia pole pole. Matokeo yake mimi nimefanya vipindi vya redio, nimefanya vipindi vya televisheni, nimeweza kusimama mahali pakubwa na ku-address audience kubwa. Ni kwa sababu tu nina kitu pia cha asili ambacho leo nakitumia zaidi kwa utukufu wa Mungu. Leo kinanisaidia mimi kunifikisha pakubwa. Leo dunia inaweza ikaniona kwa sababu ya kipawa ambacho Mungu amenipa. Mpo ambao mna uwezo, mpo ambao mna neema, wengine hata tu katika mahesabu. Mimi nakumbuka, nitatoa mifano yangu zaidi kwa sababu kwa neema ya Mungu hizi zawadi Bwana amenipa kadha wa kadha. Nakumbuka nikiwa sekondari, tangu shule msingi nilikuwa mzuri kwenye hesabu. Hata ikitokea mashindano ya interschool, ya kiwilaya, ya mkoa, nilikuwa naaminiwa kwenda kuwakilisha shule kwenye masuala fulani fulani ya kitaaluma. Lakini mbali na kukaa darasani, kuna zawadi ya Mungu ndani mwangu ilikuwemo. Kuna kipawa maalum nilikuwa nacho. Wapo ambao mna uwezo mzuri kwenye mambo mbalimbali. Leo nasema Bwana hayo hayo, tunaposema Bwana niinue, Mungu nikumbuke, yabadilishe maisha yangu, nitoe hatua moja kwenda nyingine. Tunapoamini mimi ni wa juu wala si chini. The sky is not my limit, I'm beyond the sky. Mungu hatatoa mkono mbinguni aje akushike akunyanyue. Mungu anategemea hazina aliyowekeza ndani mwako, hiyo ndio itakutoa mpendwa wangu. Mungu anatarajia baraka ambayo tangu asili aliiweka ndani mwako, hiyo anatarajia ikutoe ulipo, ikupeleke mahali pengine. Mimi nasema wakati mwingine kanisa la Mungu tumebweteka na maombi ya madhabahuni, na naomba nieleweke vizuri. Tukienda makanisani, sisi watumishi wa Mungu wazuri kweli kwenye kuambia pokea, mwaka huu inuliwe, mwaka huu miliki hiki, tunakubariki, tunakupa, na kwa imani unapokea. Lakini my friend, imani isiyo na matendo imekufa. Imani isiyo na tendo imekufa. Ndio maana wengi tarehe 1 madhabahuni tunapokea mengi, wengi Disemba 31 tunabaki, Mungu nimefeli wapi? Mbona yote niliyoambiwa mwaka huu sijayaona au nimeishia kuona kidogo? Kumbe njia za Mungu, unapoambiwa umiliki ofisi yako mwaka huu, umiliki kampuni yako, ni kampuni ya nini? Ni ya nini? Inahusiana vipi na karama zako, vipawa vyako, hata elimu yako, kielimu ambayo Mungu anaweza kuwa amekupa, nayo ni mtaji wako wa kukufikisha mbele ya wakuu. Zawadi alionayo mtu, maandiko yanasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Kuna siku utasimama kwenye mkutano wa kimataifa, makampuni mengi, na wewe unapenda kupresent idea zako, labda umeweza kuwa na app yako mwenyewe inahusiana sijui na kukusanya wafanyabiashara na kufanya kudisplay bidhaa zao, labda na kupata. Ni karama na kipawa chako, kuanzia kwenye taaluma, namna unatumia taaluma yako kuendeleza kipawa binafsi ambacho Mungu amekupa. Tuna mifano mingi natamani kuitoa, lakini kwa sehemu ya kwanza hebu naomba niishie hapo. Nitakuwa na part 2 ya kipindi hiki ambacho tutaenda kwenye mifano zaidi kimaandiko, kuona watu gani walitumia vipawa vyao na karama zao. Na huu ujuzi, hivi vipawa na karama, maandiko yanasemaje kuhusu hivyo? Ni vyetu tu katika akili au ni uwezo wa Mungu na roho kabisa ya Mungu ndani mwetu? Huyu ni Bishop Florence Ndaki, nakupenda, nazidi kukaribisha kwenye vipindi vyetu. The sky is not your limit, you are beyond the sky. Karibu sana, barikiwe. Hapa ni Aletheia Church, tuko jijini Mwanza, maeneo ya Kanyama. Unakaribishwa sana sana. Tuna ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana, lakini Jumatano tuna ibada jioni saa 10 na Ijumaa tuna mkesha kuanzia saa 4 usiku mpaka asubuhi. Karibu sana na Mungu akubariki.